Hello guys, karibuni tena. Leo tupike maharage ya nazi matamu na laini kama mnavyoona. Karibuni. Anza kwa kuchemsha maharage yako, hakikisha mpaka yanaiva vizuri kabisa, yawe laini. Mahitaji ni nazi, kitunguu pamoja na pilipili. Kama hupendi pilipili unaweza kuskip, sio lazima. Anza kwa kuiandaa nazi yako vizuri kabisa. Mimi nitumia kibao cha mbuzi. Kama una blender pia ni sawa, unaweza ukatumia. Baada ya hapo nazi yako inakuwa tayari kwa matumizi. Pia andaa kitunguu chako vizuri, ukikate kabisa kwa ajili ya kuanza kupika. Anza kwa kuweka kitunguu pamoja na pilipili vile ambapo umeviandaa kwenye maharage. Hakikisha unapeta, haukorogi. Wakati vitunguu vikiendelea kuiva pamoja na maharage, anza kwa kuandaa tui lako la nazi. Mimi nilipendelea matui mawili tu ya nazi, tui la kwanza na la pili. Tui la kwanza litakuwa la mwisho kulipika na lile tui la pili ndio litakuwa tui la kwanza kulipika kwenye maharage yetu. And mind you guys, nilishaweka chumvi kwenye maharage, so the video was skipped a little bit, sorry for that. Okay, sasa vitunguu vyetu vimeshaiva tayari pamoja na maharage kama unavyoona. Sasa ni wakati wa kuweka tui letu lile la pili kwenye maharage. Kisha maliza kuweka tui lako kwenye maharage, hakikisha unalikorogea hadi linachemka, na sio kukoroga mpaka chini ya maharage, hapana, ni kama unalipiga piga kwa juu. Endelea kulikoroga tu hivyo hivyo hadi unahakikisha linachemka, ndipo unaachia na uache lichemke hadi liive kabla hujaweka tui lile la kwanza. Baada ya tui letu la pili lile kuiva, sasa ni wakati wa kuweka lile tui la kwanza aka tui bubu. Hapo ndo harage linapokuwa shata shata. Hivyo hivyo kama tulivyofanya raundi ya kwanza, hakikisha unalikoroga juu juu hadi linapoanza kuchemka, ndipo unaachia ili lianze kuchemka lenyewe. Okay guys, maharage yetu tayari yameshaiva kama mnavyoona. Sasa ni tayari kwa ajili ya kuliwa. Kama mnavyoona guys, maharage yetu yako tayari. Unaweza kula na ubwabwa ama unapendelea ugali, wengine wanapendelea chapati, ni wewe tu unachopendelea kulia nacho. Binafsi nilisave pamoja na wali pamoja na nyama ya bata. So yeah, thank you guys, see you soon. Bye bye.